Na mtanyamaza. Mr. Speaker, kuna watu kwa hii bunge hawana heshima. Si mkiongea tunawaheshimu. Wengine tukuja kuongea mnapiga makelele sana Wanjala na Ken. Mtuheshimu. Hiyo toka kwa media. So naitwa Sara. Natoka Rift Valley, Trans Nzoia County. Naweza waambia hivi. Kama kuna kitu mbaya sana ni upige mama mtoto akiona akiwa mdogo. Upige mama yake mtoto aone akiwa mdogo. Hata waisahau na atakuchukia kwa maisha yake yote. Ask me why. Back 2007 nilikuwa mdogo sana. I was in grade 7.
Ikiwa form 2.
Ruto ule huyo Kasongo na Mr. Baba Amolo Raila wakiwa wameshikana venye wameshikana leo. Kitendo walifanya nikiona hiyo time, najua ni wao walikuwa na walikuwa wanapinga nani? Kibaki. Niliona kitu yenye iko nifurahisha. Na kutoka hiyo time nilisema sitawahi hata mpaka never my dead body, sitawahi votia Kasongo. Hata tufanye nini, hata tuende wapi, mimi siwezi.
Haya ni mkare.
Na nina hapa. Kitu cha pili, baba huwa anatumika. Kwa nini? Ameishi kutumika na Kasongo. 2007 alitumika. Wakikuyu wale wale ndio waliuliwa kwetu Trans Nzoia. Na wakauliwa, hakuna tribe ingine ilikuwa inauliwa zaidi ya Wakikuyu. Ilifanya Wakikuyu wachukie baba mpaka leo. Ruto amekuja kuweka baba box. Yeye akavotiwa 2022, baba akaangushwa na watu wa Mount Kenya juu ya hiyo shughuli ya 2007. Leo baba amekuja juzi kudanganya aende AU, aende tena huko. Nani alimdanganya? Ni Ruto. Haikuweza, ndio huyo amerudi. Saizi badala yeye aende Sudani kama president wa Kenya, ametuma baba aende Sudan. Why yeye anatumianga Raila kwa nini? Watu sasa sisi tutaishi kuchukia Raila juu ya Ruto. Ni muone kama huyo msara anacheza. Fanya hivi. Mimi mwenyewe kama Sara. Imagine mimi ni half caste. Mimi ni Mluya Mkale, lakini siwezi votia Kasongo. Wewe. Alafu unasikia mtu kama Mjaluo anasema yeye anaweza fuata Kasongo. Aje? Niulize mimi naweza waambia kitu. Fanya hivi. Yusuf alikuwa mtoto mdogo sana. Alikuwa muota ndoto. Lakini mwisho alikuja kunyongwa na wasee ambao ni mabrother zake. Lakini mwisho ni yeye alikuja kuteuliwa kama mfalme mkuu. Fanyeni hivi. Mumedharau Natembeya hawezi fanya kitu. Lakini Natembeya ni Yusufu ambaye alikuwa kama mtu mwenye hajielewi.
Wengi sana.
Lakini ni muota ndoto na anajua tabia za Kasongo. Ndio maana saizi unasikia akijaribu kuongea Kasongo ni yeye na yeye bamba tu bamba. Saizi tunapanga rally ya Mount Kenya. Mkatae mkubali, tutakuwa huko. Tutakanyaga. Raundi hizi ndio tunatoa Ruto kwa kiti. Tumeishi kusapoti watu wenye wasongi. Wanataka kuona hapa tu. Hata kuenda mbele. Si tumeamua hivi. Raundi hizi na nyinyi no. Mkitaka mtufuate, mkitaka mbaki na Kasongo. Kasongo hana kura. Watu wake hawana kura. Watu wenye walimsupport 2022 ni Wasapere. Na sasa hiyo shamruka. Sasa hiyo shamruka. So, fanya hivi.
We speaker Iwalo.
Mashemeji, tunawapenda sana.
10 minutes. Umebaki dakika 10.
Tumeishi sisi kwanza tulikuwa tunaona hiyo ubaya baba, tulikuwa tunamsupport.
Walo.
Raundi hata nyinyi na nyinyi mtu support.
Vijana dhako kapara ai walo.
Mwachane maneno ya Kasongo.
Mae dhako mowuoyo vijana time.
Imagine anawacheza. Mumesahau maneno amefanya hapa nyuma tukienda maandamano. Vijana wetu walikufa. Mimi naweza sema hivi, labda bwana yangu alikufa wakati wa GNC. Yeye alienda mpaka, imagine alitumwa huko ndani aenda akule mpaka akafika hapa akakaa kule. Si alikuwa GNC. Afika imagine akafika huko kule. Alipigwa risasi akakufa. Saizi mimi ni mjane, niliacha watoto watano, imagine. Alienda kwa bunge. Sasa sababu hapana, alikuwa ametumwa huko. Si unaona? Saizi mimi ni mjane. Sababu ya nani? Kasongo.
Lakini Kasongo haonangi kitu kama hiyo. Si tunaonanga tu ni baba. Raundi hata mimi nimesema, imagine nimevote twice. Lakini nilikuwa na vote ya tu baba. Lakini raundi mimi nimeamua kukaa opposition. Mkatae, mkubali, mimi nimehama. Umemaliza?
Huyu hata nafaa nisikanishe, huyu ataongea nini? Wengine wenye watakuja sasa ndio wataongea mbili mbili. Na uongee fact.
Asante sana Mr. Speaker kwa nafasi hii ambayo mmenipatia. Sasa wale ni watu wa serikali, chana nao. Kwa majina naitwa Richard Wafula.
Chebukati.
Ningependa kuanza hivi. Wakati Chebukati alifariki sikuwa Kenya. Wakati mtoto wa Beatrice Elachi amepoteza maisha sikuwa Kenya. Lakini natuma rambirambi zangu, nasema poleni sana, poleni kwa msiba. Lakini siku zote in African culture, siku zote kijamii sisi, ukiona mtu anafariki na Wakenya wanasherekea, lazima kuna reason. Ukiona mtu anapoteza maisha na Mkenya,
Endelea bwana.
mkiona Mkenya yeyote anapoteza maisha na watu wengine wanasherekea, wengine wananungunika, lazima kuna reason. Wacha nikuja kwa mama Beatrice Elachi. Wakati vijana walikuwa Bomas of Kenya kwa uchambuzi wa UDA party, kuna kijana alivamiwa pale, sitaki kumtaja jina. Mama alisema piga piga, fukuza huyo kijana anakuja kuharibu mkutano hapa. Lakini Pastor Ng'ang'a akasemaje? Akasema wewe nawe kuna siku itakuja kukupata. Na ndio haya yamempata. Sisi hatusherekei, lakini ni yale yale majibu tu. Wewe kama mama usije ukatamani mtoto wa mwenzako akaweza kupigwa. Usije ukatamani mtoto wa mwenzako akapoteze maisha. Manake wewe pia unazaa. Kichapo ni hapa hapa tu. Yule ambaye unaambia atoke Kenya, wewe pia wako atatoka Kenya. Na wakati wako ukifika, usinungunike, usikasirike, wachana na vijana. Kitu ingine ambayo nataka kuongea ni hivi. Kuna mandugu wawili kutoka huko Western. Mnawajua? Kuna mandugu wawili kutoka huko Western. Hao jamaa wameshinda kuchezea watu wao sana. Hao jamaa, ningependa kusema hivi. Hii Kenya iko na msichana mrembo sana. Na huyu msichana anaangaliwa na kila mwanaume hapa. Huyu msichana ako na fika nzuri sana. Huyu msichana kwao kuna pesa, kuna utajiri. Na watu hawamtaki, watu ni kama wanaogopa kumwendea. Wanakuambia chukua mrembo ndio huyu weka mimba. Unasema sitaki. Wanakuambia chukua mrembo ndio huyu weka kwa nyumba. Unawaambia wakati wangu hujafika. Wanakuambia ndio huyu msichana ataenda. Unamwambia siko tayari, lakini msichana ananipenda, nitamchukua. Nataka kuambia Wetangula, nataka kuambia Mudavadi, wakati ndio huu, uongozi ndio huu tu, hakuna wakati mwingine. Sisi Waluhya, watu wanasema oh, huu uongozi utatoka kwa alibwami bukhame khunyanja, mukhalinde bwami bwame khunyanja nyomutile. Haiwezi. Wakati ndio huu, uongozi ndio huu. Fanyia kazi watu, fanyia kazi watu, ngoja, fanyia watu kazi. Watu wanahitaji matibabu bora, watu wanahitaji barabara, watu wanahitaji ujenzi, watu wanahitaji gharama ya maisha inashuka. Tunakosa kiongozi ambaye anapigania nchi.
Pigana kabisa, kuja tutengeneze inji. Kitu ingine, kitu ya mwisho.
30 seconds.
Sawa, asante Mr. Speaker, namaliza. Kesho tuko na mpira katika uwanja wa Nyayo, mashemeji wanakutana, tunaomba amani. Kujeni tucheze mpira. Hakuna kijana anaruhusiwa kurusha mawe.
Sawa, time out.
Hakuna wakati tunaruhusiwa kurushiana maneno.
Time out, time out, time out, time out.
Kujeni tu exchange warembo, tuwapatie warembo, mtupatie warembo na tucheze mpira.
Time out. Sawa.
Asanteni sana.
Thank you.